Anacheza leo dhidi ya timu Club Mazembe kule Congo DRC, na ni mwenzenu na ni ule uzalendo, anazungumzia uzalendo. Je, leo kuna uzalendo dhidi ya timu ya Mazembe?
Kuna uzalendo wapi? Anafungwa leo bwana. Kuna uzalendo hapo?
Ah bana dokta.
Kila mtu apambana hali yake. Anafungwa bao 3, si mtaona. Game na katika kwanza game bao dakika 26 game ianze.
Wewe unakaka kama nafungwa. Unakaka kama nafungwa leo.
Ah, sikani wajui Mazembe akiwa kwake sasa hivi. Mazembe ana hasira, mechi mbili kapoteza. Kagongwa na Al Hilal Omdurman, kagongwa pia na katoa draw na Constant, kuna MC Alger. Kwa anahitaji kugain momentum kuna lizi yake nyumbani ili walau michezo miwili iliyobakia ya nyumbani ashinde na atafute masalia ya away mechi mbili zilizobakia. Kwa leo Yanga mtawahurumia.
Ah bana, acha mchezo.
Leo anapigwa pira Lingala, pira Francais. Yaani ingiza twende.
Leo pale Kongo tunaiona leo.
Ah, mtaona leo na game kisha nitafute.
Nakutafuta afu tunaangalia yote mechi mwanzo mwisho.
Kwambia silikwambia, umeona? Pira nini? Pira Lingala, pira Francais, ingiza twende. Ndio leo anapigiwa Yanga leo.
Kikosi Yanga tumekitazama mechi takriban mechi 4 mfululizo wanapoteza. Je, Yanga wafanye nini ili kupata matokeo dhidi ya DRC Congo?
Yanga ili wasifungwe leo, wanatakiwa option pekee ya kufanya ni wao kukimbia uwanjani, yani kwamba wasiingize timu uwanjani.
Ah, dokta bana. Ah, dokta bana, hamna dokta bana. Dakika 90 dokta hizo unazungumzia.
Naona namba moja ameingia, wanamuita Mdaka Mishale siku hizi hata miba adaki Didier Diarra.
Kikosi cha unaangalia. Acha basi.
Namba 2 amecheza Yao Kouassi. Namba 3 Kibabage Nixon kama kawaida. 4 na 5 manake center backs hawa ni Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Lakini defensive midfielder Khalid Aucho akipea kwenye double pivot na Duke Abuya. Lakini kulia atacheza Max Nzengeli pia, kushoto atakuwa Pacome, alafu namba 10 Mudathir Yahya, alafu namba 9 Kennedy Musonda. Hicho ndio kikosi ambacho kinaanza, utaniambia leo.
Kwa Musonda si unamuona anafunga mechi kila mechi?
Ah, kaka, hii Yanga wazee hii hapa, mwenye umri mdogo,
Kama kikutishi first 11 yale bana.
mwenye umri mdogo hapa ana miaka 37. Nickson Kibabage miaka 37. Ndio mwenye umri mdogo, wengine wote wazee.
Wameongeza beki ya kupanda na kushuka kutoka Simba bana.
Kijana Israel Patrick Mwenda amesaini miaka 3.
Mimi nilidhani ataanza kwenye first 11.
Alafu leo nitawapostia na za Cuba. Niwaambie kuhusiana usajili wa Israel Patrick Mwenda.
Umefanyaje usajili wake?
Nitawaambia kuna za Cuba.
Umefanyaje?
Usajili wake ni usajili ambao wameona kwamba Yanga walikuwa wamepoteana. Ni timu ambayo imejaa wazee wengi. Unaelewa? Juzi wamekaa wakataka kupigana ngumi pale Samana Tower.
Ah, wewe kweli.
Wakataka kumfukuza Andy Mtine CEO wao. Wakataka kumfukuza Arafat Haji makamu rais. Wakataka kumfukuza Alex Ngai mjumbe wa kamati tendaji. Wakataka kumfukuza yule mwanasheria anayeferi kila kesi. Sasa wakubaliana. Modern football mpira sasa hivi ni vijana. Wakamwambia nyinyi mjifunze kwa Simba. Imefukuza wazee wote, ameleta vijana. Tuanze kusajisha vijana. Ndio maana wameenda kwa Kevin Nation miaka 24. Wameenda kwa Israel Patrick Mwenda miaka 22 ili waanze kwenye kuinvest kwenye soka la vijana. Unaelewa?
Watani kama wanapotea au hawapotei?
Wanapotea, washapoteana, hawaelewani.
Alafu kuna tetesi nimesikia za Chichi kwamba engineer anataka kuachia.
Sio anataka kuachia. Kuna wazee wamwambia achie, tuachie timu yetu.
Washakasirika akina mzee Magoma hao.
Ha? Sio Magoma tu. Kuna genge lingine la wazee wa Yanga. Waambia engineer tufai, tuachie timu yetu. Timu yetu unaipeleka sehemu ambako siko. Unajua juzi kati hapa waliandamana kwenda sana mara tano. Ukoona video?
Siona hiyo.
Kaka, mbona upitii Dr. Mohamed Hamis pale Instagram?
Naziona Nimeiona.
Nilikupostia ile video. Walikwenda kuandamana pale Samata Tower, hamtaki nani engineer na watu wake. Baada ya Gamondi kufukuzwa bila sababu za msingi. Wewe sababu za Gamondi kufukuzwa zipi?
Haina sababu yote.
Sasa engineer ndo atuambie sababu hizo.
Ila amemleta kocha kutoka Ujerumani ambao anafatiki ya Ujerumani.
Ah, kaka.
Uogopi lakini?
Hiyo ni mzungu wa Singida.
Nani ule?
Mzungu wa Singida.
Ah, dokta. Ule mzungu wa Singida kwani ule?
Kabisa kabisa, mzungu wa Singida kabisa.
Ameishi Singida yule.
Oh, nani unawake gani ni Mjerumani yule?
Mjerumani bana, nimesikia kama anachukua Mjerumani.
Kaka, ndio shida ya kuagiza bidhaa online.
Kwa wala online.
Oh, waliingia YouTube wakamwona kocha yule wakaagiza, kumbe darasa.
Dr. Mtani muone huruma.
Kaka, unaona hii University Bonanza? Yule kocha hana sifa kufundisha na chuo, Hata university nakwambia labda ndondo kapo kafundisha.
Sasa tutoka hapa nafanya timu gani?
Labda simu gani ile? Madenge FC. Lakini sio timu ya ligi kuu. Ile sio kocha kaka.
Nani yule sasa?
Yule. Mzungu wa Singida.
Dokta, acha mambo yako bana.
Kaka na za Cuba. Jogoo wa Krismasi hali.
Ushapata za
Shika maneno yangu. Jogoo wa Krismasi hali.
Mimi niko na mpaka Christmas doctor.
Nakwambiaje? Leo tarehe 14.
Yes.
Krismasi jogoo achinjwe. Bado siku 11. Hali.
Ule hali kabisa.
Kwa sababu atapigwa Kongo leo. Hata ule hapa atagongwa. Kaka, tuache bwana. Kaka tuache bwana. Unaona? Kaka tuache bwana. Tuache bwana. Unaona? Kwa hiyo nakwambia, nishakwambia wameshamwekea mwindo mwekundu.
Juzi tu dokta, mechi mbili tu.
Nakwambiaje? Wataagiza sana online. Matokeo yake ndo yale. Kaka tali leo anapigwa bao 3 plus kwenda juu, utaniambia.
Nitakutafuta. Mimi niko nawe mwanzo mwisho mpaka mechi iishe.
Kila la heri.
Asante.